Gairo oye! Gairo safi! Morogoro oye! Nisingependa kuanza kwa kujitambulisha kwa sababu nimeshakwisha kutambulishwa. Mimi natokea mkoa wa Njombe, ni mfanyakazi wa Wizara ya Kilimo, ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Ninasimamia mikoa sita ikiwemo Iringa, Mbeya, Njombe, Ruvuma, Songwe katika shughuli hizi za kilimo. Kwa hiyo nimekuja kuongea na wakulima wenzangu. Wakulima mpo? Mwaka 1800, wakati huo mji huu wa Morogoro ulikuwa ukifahamika kwa jina la Uluguru. Walipita wafanyabiashara wa Kijerumani wakakuta mji wa Morogoro unavyopendeza na milima yake. Kwa kushindwa kutamka Uluguru, Wajerumani wakawa wanatamka Morogoro, na ndivyo Morogoro ikapatikana. Ilikuwa mwaka 1800. Lakini hawakuishia hapo. Wakati wanazunguka zunguka, walishangaa sana kuona mkoa wetu wa Morogoro. Iona wilaya ya Gairo ni wilaya ambayo itatupatia mahindi ya kuilisha mikoa yote hii ya nyanda za kati. Kweli si kweli? Gairo tunalo eneo la hekari 111,000 linalofaa kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali. Katika eneo hilo tunazo hekari 40,000 zinazofaa kuzalisha mazao ya mifugo. Lakini cha ajabu, kuna vijana wanahama Morogoro. Leo hii tuko milioni 60. Kuna kaya ambayo inakosa chakula kwa siku. Ipo hiyo kaya hapa Gairo? Wapo, si ndio? Sasa jiulize, tuko watu milioni 60. Kuna familia zinakosa chakula kwa siku. Je, itakapofika watu milioni 140 hali itakuwaje? Hali itakuwa mbaya, si ndio? Kwa sababu ardhi itazidi kupungua maradufu. Lakini sisi wakulima tunasema hao watu milioni 140 waje. Sisi kwetu ile ni biashara, uongo yake yeye ni kilimo. Na sisi wazazi tuna hilo tatizo. Mtoto akishindwa kufanya vizuri darasani tunamtishia, utakuja kulima. Kilimo sio adhabu. Kilimo ni biashara. Mimi nipo hapa kuwadhibitishia kwamba kilimo ni biashara. Viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ana shamba. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana shamba. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim ana mashamba ya mikorosho. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kusiluka ana mashamba ya parachichi. Viongozi wote wa serikali wanalima. Mimi kijana ambaye nimemaliza form 4, mwingine labda amemaliza chuo, tunaona kilimo ni adhabu. Kwa nini viongozi wetu wanazalisha? Na wakaribisheni ndugu zangu wana Gairo, tuamke usingizini. Na mimi nasema hapa hadharani, kama Gairo hapa tuna mifugo, uongo kweli? Leo Jumamosi kuna mnada, uongo kweli? Wangapi tunanenepesha mbuzi wetu wanafikia ubora wa kuwauza kwenye gharama nzuri? Ni wachache, si ndio? Pumba haziko hapa, mashudu hayako hapa, tunazalisha alizeti kwa wingi. Tunahitaji vijana wenye kuona hizo fursa na kuzichangamkia. Nasisitiza tena, nitafanya hiyo kazi bure, kwa sababu kilimo Fani ambayo si tu kwamba naipenda, ni kitu ambacho mimi binafsi kimenisomesha na kunifanya niwe hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii Wanagairo, tunaposhiriki kongamano hili la kijana wa tofauti, ninawasisitiza tusipuuze fursa tunazoziona hapa. Mjerumani alikiri, Mwingereza alikiri, Mwalimu Nyerere alikiri, hayati Mwinyi alikiri, hayati Benjamin William Mkapa alikiri, Kikwete alikiri.